Jina langu ni Renata Mzanje, afisa mawasiliano kutoka Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, na nipo hapa pia kuelezea kwa uchache kuhusiana na mwendelezo wa hali ya majeruhi ambayo tumepokea jana. Itakumbuka kwamba jana awali kabisa ilitolewa taarifa ya ndugu zetu ambao walipata ajali, na kufuatia ajali hiyo katika hospitali yetu tulikuwa na majeruhi 9, ambapo kati ya hao 9 mwenendo wao wa matibabu unaendelea vizuri, na isivyo bahati kati ya hao mmoja amefariki, hivyo amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti na wengine wanaendelea kupatiwa matibabu wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Asante.
Aliyefariki ni wa kike wa kiume?
Aliyefariki ni wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kuanzia 35 na kuendelea.
Na kwa mujibu wa wagonjwa waliopokelewa, wengi walikuwa safarini vipi? Ndugu wamejitokeza kuja kuwaona au kuna wengine ambao hawana ndugu zao mpaka wakati huu?
Mpaka dakika hii asilimia kubwa wana ndugu wameshajitokeza, kwa wale ambao ndugu zao hawakuwa wamejitokeza awali. Na kulikuwa kuna mtoto ambaye mama yake alikuwa bado hajapatikana, lakini basi ikawa bahati nzuri naye akawa amepatikana, naye akiwa ni majeruhi ambaye anaendelea na matibabu ndani ya hospitali.